Tarehe 8 Machi kila mwaka ni siku ya wanawake duniani. Siku ambayo imetengwa kusherehekea mafanikio ya wanawake duniani kote. Siku hii inatoa fursa ya kutafakari kuhusu mambo muhimu ikiwemo haki za kiraia, ajira bora na kupinga ubaguzi wa kijinsia. Zaidi, siku ya wanawake duniani imekuwa ikitumika kama jukwaa muhimu la kujadili masuala yanayohusu wanawake kama vile elimu, afya, haki za kisiasa na kijamii na usawa kazini. Kauli mbiu ya siku ya kimataifa ya wanawake mwaka huu ilikuwa ni wanawake na wasichana kuimarisha haki, usawa na uwezeshaji. Jina langu ni Esther Chiro. Ungana nami katika makala haya ya hatua za wanawake kuelekea usawa wa kijinsia, ambapo nitakujuza baadhi ya hatua ambazo wanawake hapa Pwani wamepiga katika hali ya kutafuta usawa wa uwakilishi wa kijinsia katika jamii. Msikilizaji, licha ya juhudi ambazo wanawake wamekuwa wakipigania uhuru na uwakilishi sawa katika jamii, bado kuna visa vya wanawake kupitia unyanyasaji wa kijinsia na dhulma katika jamii. Katika pilkapilka zangu nakutana na msichana kwa jina Mary, sio jina lake halisi. Mary anaishi katika kitongoji duni cha Kidagaya Junda, eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa. Kidagaya ni kijiji ambacho wengi wanaoishi hapo ni wa mapato ya chini, wengi wakishindwa kufikia viwango vya maisha bora, uhaba wa maji safi na mifumo duni ya usafi wa mazingira, ikiwa ni hali wanayopambana nao kila siku. Mary ambaye alipitia hali ngumu ya maisha katika kijiji hicho, alilazimika kuolewa akiwa na umri wa miaka 18. Hapa anaeleza iliyomkuta ndoani.
Challenge yenye napata ni physical violence. Challenge came as a result of nilikuwa jobless, yeah. So hiyo ndo nafikiri ilikuwa the main cause. So na yeye mwenyewe pia alikuwa you are drunk. So sasa hiyo kwa jobless na yeye anakuwa drunk hivyo, mnapata mnakuja mnakosana hivyo, yani ilikuwa tu challenge mpaka sometimes kuna vitu venye unakosa kama nini, a lady that you are married. Unajua mtu akiwa married lazima akuwe catered na everything. So unakuta saa nyingine mpaka mavazi nayo it was a problem that by that time kula pia nayo it was a very big problem. Unakuta unapata unakula one meal a day because someone is always drunk na haelewi. Mwanzo niligundua hiyo KESCO, Kenya SRH Organization, ndio ilinisaidia. Walikuja wakanifanyia mental counseling, ndio nikaelewa niko na hiyo physical violence. Juu mimi nilikuwa nafikiria it was okay, kumbe nilikuwa napitia some violence. Sasa waliponielezea kwanza wakanicounsel, alafu wakaniambia kitu chenye kitakusaidia, just find a small business that will help you, utakuwa wapata a small thing in a day that will cater for your life. So nikaanza kuuza jiki na sabuni hapo. After there today niko na business nafanya, naona imenisaidia.
Lakini kupitia shirika la vijana la Kenya Standard Classification of Occupation, KESCO, lililoko katika eneo bunge la Kisauni, ambalo linatoa hamasa kwa jamii kuhusiana na afya ya uzazi na kuhamasisha vijana kuhusu madhara ya kujikinga katika mihadarati, wakishirikiana na shirika la Shining Hope for Communities SHOFCO ambalo hupigania haki za wanawake, Mary aliweza kupata usaidizi na kuanzishiwa biashara. Kama anavyoeleza Kennedy Mchui ambaye ni afisa mratibu wa miradi katika shirika la KESCO.
Mi naitwa Kennedy Mchui, working with KESCO CBO. Mi ndio programs coordinator, tuko located Kisauni sub county. KESCO ambayo ina stand for Kenya SRH Care Organization ilianzishwa na vijana ambao walikuwa passionate about sexual reproductive health within the community and they wanted to bring the change. Ina focus sana na creating awareness within the communities on matters of health, sexual reproductive health, including HIV, STIs, pia drugs and substance abuse, mental health, tuna economic empowerment.
Hapa Mary anaeleza jinsi biashara hiyo ilivyomsaidia kujikimu kimaisha.
Kwanza katika jamii, kuna jamii zenye hazielewi kwamba mwanamke anafaa kupewa, ana haki zake zenye yafanya kupewa. So watu wanafaa kuelimishwa kwanza, wa understand pia a lady is a human being in the society and she has a voice in the society. Kwanza watu wakielewa hizo message, wakifundishwa, wakiundergo hizo through such baraza, wata understand. Serikali iwapatie nini wanawake, a girl child mwanzo sana sana youth, wawapatie kipaumbele, waende through hizi training, wakuwe empowered, waweze Hao wenyewe na pia mambo yao yachukuliwe serious, yani wapo kipaumbele wajua. Sisi tuko na kesi wapiga GBV, corruption inakuwa nyingi mpaka hata hausikii. Mwisho wa siku hata unapata mtu anakuwa suicide kwa sababu hajasikizwa katika village, unapata pia anatengwa, stigma pia inakuwepo. So wang'ang'ane kuconduct hizo baraza, wang'ang'ane kuwapatia wanawake rights zao kama wanawake, hii itasaidia.
Msikilizaji, kulingana na shirika la kimataifa la UN Women, wanawake na wasichana walio na ulemavu wanakabiliwa na dhuluma za kijinsia mara tatu zaidi ya wenzao wasio na ulemavu. Hao hupata dhuluma hizo kutoka kwa familia, shule, wanaowashughulikia yani caregivers, na hata katika vituo vya afya ama shule. Katika juhudi za kuwasaidia wanawake na wasichana hao kukabiliana na ukatili wa kijinsia, nilikutana na Hamisa Zaja ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Coast Association for Persons Living with Disability na pia mwanaharakati wa masuala ya kutetea wanawake katika jamii. Licha ya kuwa yeye ni mlemavu, amechangia mengi katika jamii ikiwemo kujumuishwa kwa kipengele cha watu walemavu mwaka wa 2003 katika katiba ya Kenya kama anavyoeleza.
Kwa majina naitwa Hamisa Zaja na mimi ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Coast Association for Persons Living with Disabilities na pia mimi ni mwanaharakati wa masuala ya kijamii.
Hamisa anaeleza baadhi ya changamoto anazopambana nazo akiwa katika harakati zake za kijamii.
Kusema la kweli nimepitia changamoto nyingi sana. Kitu cha kwanza kabisa, jamii ya Kenya inaangalia ulemavu, haiangalii ati kama umesoma, kama wewe umezaa, kama umeolewa. Kitu cha kwanza kabisa, jamii pahali popote kabisa, hata uwe na masters, PhDs, kitu cha kwanza jamii inaangalia hiyo disability yako mwanzo. Kama mimi changamoto yangu ya kwanza, mwanzo unafanyiwa dharau, mwanzo hakuna inclusion katika jamii, hakuna ile kwamba basi wanawake wanaitwa pahali fulani na wewe uitwe kama mwanamke. Hiyo ndio changamoto ya kwanza kabisa, unakuwa na stigma, unajaribu kujibuild out of stigma. Kwa hivyo changamoto, lakini unapigana, unakuwa kama mtu wa kawaida kwa sababu hakuna specifics za walemavu. Unadhulumiwa mpaka change yako, unatoa 1000 mpaka pale pahali umefika, unaambiwa hapo umefika, unataka kushuka, change yako haijaia, huwezi kupiga kelele. Kwa hivyo tuna changamoto nyingi sana katika maisha.
Ili kuleta usawa kwa kila jinsia katika jamii, Hamisa anasema kuna haja ya serikali kutambua wanawake walemavu na kuwapa nafasi sawa serikalini, huku akitoa wito huu kwa serikali.
Mimi nataka niambie serikali kwamba, na mwanzo niwaambie tu wanawake wote, kwa sababu siku hizi International Women's Day imewekwa kwenye mikono ya Women Rep, ndio wenye budget ya International Women's Day. Ukiangalia history yake imekuja kwa sababu ya kucelebrate women na zile changamoto wamepitia na zile achievements wamefanya. Kwa hivyo serikali irudi chini, wale wanasimamia hizi sherehe wa accelerate wanawake, wawasongeze ngazi za juu, we mfano katika ulimwengu. Kwa hivyo ni wakati watu washuke chini, wa recognize kazi ambazo zinafanywa na walemavu.
Msikilizaji, mwanamke ni nguzo muhimu katika jamii. Kenya imebahatika kuwa na wanawake mashuhuri kama vile Muthoni Ndunda, Mary Nyanjuri, Wangari Maathai na wengine wengi. Hata hivyo, bado wanakutana na changamoto nyingi zinazohitaji ushirikiano wa kijamii na kisiasa ili kuzipunguza. Takwimu kutoka kwa shirika la kimataifa la UN Women zasema kuwa asilimia 30 hadi 35 ya wanawake duniani kote wanakutana na ukatili, ikiwa ni unyanyasaji wa kijinsia, kimwili na kiakili. Zaidi ni kuwa mwanamke mmoja kati ya wanawake watano katika nchi zinazoendelea ameolewa kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Na mara nyingi ndoa hizo zinahusishwa na unyanyasaji wa kijinsia na kimwili dhidi ya wasichana. Msikilizaji, katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake, ni muhimu kutambua kwamba safari ya usawa wa kijinsia bado unaendelea. Na ni wajibu wa serikali kuhamasisha jamii ili iweze kuunga mkono juhudi za wanawake katika kila sekta na kuwafikia usawa wa kijinsia kote. Haya yamekuwa makala ya hatua za wanawake kuelekea usawa wa kijinsia. Jina langu ni Esther Chiro.
You're listening to Blue Radio, bringing the vibe.